Wangu. We mke wangu. Ah. Mkongoja naona. Pole mama.
Asante.
Pole sana mke wangu. Maana leo nataka nikusaidie kupika. Leo niachie mwenyewe leo. Leo nakalizia mwenyewe mapishi. No.
Yaani wewe.
We! Mambo hayo. Sasa sikiliza nikwambie. Hivi kliniki ulienda?
Yaani wangu nimeenda.
Eh. Sasa mimi nahisi atakuwa mtoto wa kiume.
Ah, Mungu siku hizi ushakuwa mtabiri eh?
Kabisa kabisa. Kwanza mimi mtaalamu, macho yangu yamesema kabisa huyu ni mtoto wa kiume.
Umejuaje?
Ah, mgeni karibu. Karibu sana. Vipi hali?
Poa bwana, vipi hali?
Bana jirani yetu huyu.
Tete.
Mzee kutambika.
Sina maji ya kunywa kwanza.
Maji ya kunywa eh?
Eh.
Basi we mke wangu pumzika hapo hapo. Nakuja. Baba, maji haya. Tena yenyewe original.
Sasa hapo.
Haya baba. Ah, pole sana.
Asante, tunashukuru baba.
Karibu.
Haya, asante sana.
Ah, umepotea sana mke wangu. Hapa hapa.
Nipo.
Tukuongeze?
Hamna, natosha.
Inatosha. Basi asante.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Safari ya wapi sasa hivi?
Mimi shida yangu ndio Masasi hapo.
Masasi eh? Basi karibu sana.
Nikaangalia bora nyanza kuonyesha.
Maana nilikuwa nashauriana na watoto hapa nifanye mazingira ya msosi kidogo.
Ndio.
Ila basi nenda urudi.
Mimi nashukuru. Nitarudi.
Maana nataka kukupikia hapa tukakupakulia.
Basi usijali.
Ah, hao ndio majirani zetu wema.
Kuna zawadi zawadi.
Haya, usijali.
Haya.
Haya, karibu tena baba. Umeona nini?
Wewe una mbwembwe wewe.
Neema ya wageni. Umeona neema ya wageni.
Kweli huyu anakuja na nini?
Mgeni anakuja. Sasa sikiliza. Nimekwambia huyu mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume.
Mume wangu siku hizi ushakuwa mtabiri.
Mimi sinajua kila kitu. Sasa sikiliza, ngoja nikuulize kitu. Hivi akizaliwa mtoto wa kike utamuita jina gani?
Akiwa mtoto wa kike nitamwita Shida.
Nani?
Shida.
Shida.
Eh.
Sasa sikiliza, ngoja. Basi mimi naona tumuite Tabu.
Ah. Mume wangu mpaka unanionyesha.
Sasa shida na tabu si kitu kimoja? Unashangaa nini? Shida, tabu.
Mwanangu atakuwa anapata tabu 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 hilo jina. Akienda shule tabu, akirudi nyumbani tabu. Ah. Mwanangu hapana.
Sasa sikiliza, tumuite kuonewa.
Kuonewa yale yale.
Kuonewa.
Mimi kuona hata silitaki. Mwanangu atakuwa anaonewa. Akienda shule atakuwa anaonewa, akienda kucheza atakuwa anaonewa, akija nyumbani atakuwa anaonewa.
Kwa hiyo subiri mke wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia majina haya yanafuata asili. Kama shida atakuwa na shida, kama kuonewa atakuwa anaonewa.
Eh. Ndiyo.
Sasa subiri tumuite Zari.
Zari.
Zari, si Zari Zarina.
Hapo mume wangu ndo maana nakupendaga. Hilo jina mwenzangu zuri.
Sitakuwa Zarina, Zari Zari Zarina.
Mume wangu hapo sasa nimekukubali.
Sasa umeona mambo haya?
Yaani lazima si Zari wa Diamond.
Ndio nakwambia Zari Zarina mwali.
Kwa mume wangu mwaka lazima tukaishi madali. Kwa ajili ya mtoto wetu tu.
Zari Zari.
Kumbe.
Asante sana.
Mimi ndo maana nakupendaga bure.
Umeona?
Yaani hapo lazima tuame Masasi.
Ina maana sisi tutakuwa na Zari na maisha yetu yote mpaka tunakufa Zari tupu.
Hapo nimekubali mume wangu.
Sio unamuita mtoto sio kibakuli sio kisahani, atakuwa sahani.
Ah, kwanza lazima tuame Masasi. Tutaenda kukaa mjini.
Zari Zari la malalelo.
Ndio mume wangu ndo maana nakupendaga.
Tunaama huko.
Tunahama sasa tuende mjini.
Sawa. Basi leo niache mwenyewe na kurekebishia kila kitu, nasagaza kama poko poko kila kitu.
Eh?
Naiweka sawa kabisa.
Siniambie.
Leo mimi ndo nakaa jikoni. Nakupikia vizuri leo. Tulia mke wangu, usiwe na mashaka.
Haki ya Mungu.
Ai, usiwe na mashaka yoyote.
Asa Mungu usikie nikwambie.
Aha.
Yaani leo pika dagaa, usiweke hata mafuta.
Aha. Aha.
Nyanya tuna kitunguu, chukuchuku.
Ah, leo machiko chuku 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 chuku.
Unajua?
Ah, jamani. Mama Zarina linakuja Zari. Tulia.
Mungu hapo sasa wembe yangu hapo juu.
Usijali.
Yaani mwanaume unahisi atafurahi kweli kupata mtoto wa kiume.